Ni Novemba 30 mwaka 2021, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amefanya ziara kazi katika wilaya ya Magu ambapo ametembelea miradi inayoendelea kujengwa ya vyumba vya madarasa 123 katika wilaya nzima ya Magu katika shule 26. Mhandisi Robert Gabriel ametembelea na kutoa maelekezo mbalimbali, lakini zaidi ya yote amepata nafasi ya kukutana na kamati za ujenzi na kuzipatia maelekezo na namna ya kuweza kutunza takwimu na kumbukumbu vizuri. Lakini hatimaye ameonyesha kuridhishwa na kazi inayoendelea chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Kali. DC Kali ambaye amemuongoza mkuu wa mkoa katika ziara hiyo tembelea shule 6 wilayani Magu.
Ya leo nimefanya ziara katika wilaya ya Magu katika mwendelezo wa kukagua miradi yote ambayo tumepata fedha za IMF ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia ndani ya mkoa mzima wa Mwanza. Mwanza tumepata fedha kwa ajili ya madarasa 985. Kwa hiyo nimeanza ziara tangu asubuhi kwa maeneo yote niliyopelekwa, na taarifa niliyoipata ni kwamba kazi kama inavyoonekana hapa Magu anakwenda vizuri. Ndani ya wiki moja, wiki mbili, tarehe 15 watakuwa hatua za mwisho za kumaliza. Kwa hiyo kwangu mimi nimeridhika na kazi ni nzuri kama mnavyoona, lakini pia kwa taarifa na usimamizi unavyokwenda, chenchi pia ya kutosha itabakia pia kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikuwa nakifanya ni kuzidi kujengeana uwezo. Miradi hii ina changamoto nyingi, ina viashiria vingi tatanishi ambavyo kama kiongozi ni lazima kujengeana uwezo hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Watu wana nia nzuri, lakini ni kuzidi kuelimishana na kukubaliana nini tunakitegemea. Kwa hiyo ndikuwa kazi yangu kubwa ni kuimarisha vitengo vya usimamizi, akiwemo mainjinia katika halmashauri zote hizo na mafundi wanaojenga, ili waweze kuhakikisha hawatoki kwenye malengo yao, kwenye vipimo vinavyotakiwa, ikiwa ku maintain standard ratios ambazo zitasababisha jengo liendelee kuwa imara na vipimo vikae vizuri pia pale. Lakini pia kudhibiti ulinzi wa vifaa ambavyo vinapatikana kwenye maeneo yetu yote ya ujenzi. Kwa hiyo kikubwa nimeridhika kwenye eneo hili na naamini kwa jinsi walivyojipanga Magu na kwa spidi yao watamaliza ndani ya muda uliohusika. Kwa hiyo eneo hili sina shaka na kazi inaendelea. Hebu kusisitiza kwamba kwenye usimamizi mzuri wa majengo tuna fomu kwenye kamati ya kata ambayo ina wajumbe wanne. Ina mtendaji wa kata kama hayupo mtendaji wa kijiji, lakini kuna kiongozi wa chama, kwa sababu serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yuko mtekelezaji wa ilani, msimamizi ndani ya kata, lakini yuko mkuu wa shule na yuko mtendaji. Wito wangu wasiweke sahihi kitu ambacho hawajakishuhudia. Wote wawepo kwenye eneo la mradi na wajiridhishe. Wakifika asubuhi kazi zinaanza, ikifika jioni wawe tayari wanaangalia kwenye madaftari yao, kazi ya leo imefanyika nini? Leo tumenyanyua matofali. Matofali mangapi yamejengwa? 50. Mifuko iliyotumika mifuko hii. Sasa kama umejenga tofali ukatumia mfuko wa simenti, mchanga pia kuna ratio 1 to 6. Kama ni mfuko mmoja, basi mchanga pia ni kwa kiwango kile kile mara ngapi? Mara 6. Kwa tunagundua sasa tukijaza ile form, tunajaza mchanga uliotumika, tofali zilizojengwa na simenti iliyotumika. Alafu hapa chini tunaweka sahihi zetu. Kwa hiyo tunahalalisha kazi ambayo ilifanyika kwenye siku. Tunaenda hivyo kwa hivyo. Lakini wewe haufahamu imetumika mifuko 42. Umeambiwa saini hapa mifuko 42. Sasa tukipita sisi kwenye vipimo vyetu, hiyo mifuko tukiangalia kazi iliyofanya, hesabu zinakataa. Ina maana sasa wewe ambaye umesaini bila kuwepo utatusaidia kutupatia maelezo sahihi. Mia tu mfuko mmoja kwa ajili ya plasta, itaonekana mfuko huo utatumia kiasi cha mchanga. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya mifuko iliyotumika ya cement na kazi iliyofanyika, utapata kwa ujumla kwamba gharama gani mradi wako umefikia na matumizi ya vifaa katika kila eneo. Hii inasaidia kuondoa kugeneralize tu vitu ambapo ni kawaida tumekuwa tukigeneralize, lakini fedha hii ni nyingi na miradi ni mingi.
Na mimi kiu yangu kubwa ni kusaidia usimamizi mzuri kwenye kila kata. Hii pia ni kuwawezesha wasimamizi wa miradi ndani ya kata, wanapopata fedha hata matumizi ya ndani, wawe na uwezo wa kusimamia katika kiwango hicho. Wakifanya namna hiyo watajiridhisha na miradi haitakuwa kabisa na changamoto, itakuwa ni miradi ambayo imekwenda, imepata usimamizi mzuri, kumekuwa na thamani ya fedha na kumekuwa na uimara pia wa majengo. Kwa hiyo lazima nijiridhishe kwamba tunakuwa na standard ya majengo ya kiwango cha kimataifa ndani ya jiji la Mwanza.
Kujionea kazi inayoendelea. Na bahati nzuri sisi kwenye wilaya yetu tulipata fedha bilioni 2 milioni 460 kutekeleza ujenzi wa madarasa 123 katika shule 26 tulizonazo za sekondari za serikali. Na leo hii unaweza kujionea kazi nzuri ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika. Kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kuja kuondoa kabisa changamoto ya madarasa pamoja na madawati, kwa sababu kila darasa linalojengwa lina madawati 40. Kwa hiyo unaweza ukaona madarasa 123 mara madawati 40. Kwa hiyo tunakwenda kukava pia changamoto ya madawati kwa muda mfupi. Lakini pamoja na ujenzi huu tumeendelea kuhimiza ukamilike kwa wakati kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba tarehe 15 mwezi wa 12 2021 tutakuwa tumekamilisha vyumba vyote 123. Rai yangu kwa watumishi wenzangu, kwa watendaji wenzangu, kwa viongozi, hatukai ofisini kama alivyofanya mkuu wetu wa mkoa. Tunakwenda site kila siku. Akitokea huku kiongozi mwingine, mwingine anatokea upande wa pili, kwamba lazima tuende kwenye madarasa sasa yale yanayojengwa. Kama ambavyo fundi yuko site, injinia anafuatilia, na sisi tunageuka kuwa mainjinia wa akiba kuhakikisha madarasa yamekamilika kwa wakati, ili ikifika Januari watoto waingie darasani na hakuna michepuo miwili, hakuna kusema mwisho saa 8 halafu wengine warudi waje tena. Maelekezo ni kwamba watoto wataingia asubuhi wote saa 1:30 na watamaliza muda unaostahili, ili tuweze kwenda vizuri, elimu itolewe vizuri. Kwa mwisho wa kumalizia, namshukuru sana Rais, namshukuru mkuu wa mkoa.
Kufika kwenye eneo la mradi, kushuhudia kinachofanyika, na jioni pia awepo kuhakikisha kwamba kile alichokiona asubuhi na kwa kutwa nzima kilichofanyika ndicho ambacho mwisho kimeandikwa kwenye taarifa yetu ya mwisho. Na mwisho kabisa jioni ile wanatuma kwenye ngazi ya kata, wanatuma kwenye ngazi ya wilaya, ambayo tunapaswa kuipata kwa kila siku kwa kazi inayofanyika kwenye kila mradi. Na kama unavyojua wilaya yetu inayo miradi 123 ambayo kila siku lazima tuhakikishe tunapata, na tuna hakika tunapata hivyo, na ndio wajibu wetu, kwa sababu tunajua inayotekelezwa ni ilani ya Chama chetu.
Tulishirikiana na viongozi wote wa ngazi za wilaya pamoja na madiwani ngazi za kata kule kuhamasisha wananchi kuchimba misingi ambayo katika vyumba 123 tuliweza kuokoa shilingi milioni 24 kwa maana ya laki mbili mbili kwa kila darasa mara 123 vyumba vya madarasa tumeokoa milioni 24 na laki sita. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo madiwani ngazi za chini wameshiriki kwenye kuhamasisha wananchi, lakini pia tukiwa kama viongozi wa ngazi ya wilaya.